Baada ya kukuwa na kesi na tetesi nyingi tu kuhusiana nani ndio spokesperson wa nani, nani anasema nini kuhusiana na nani, kwamba alifanyaje katika studio session ya nani, Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa East Africa, especially pale 255 Tanzania, amezungumza na kupitia Insta story yake ametoa onyo. Ndiyo, amewaonya wale ambao ni tuseme ni wanajifanya kwamba wako karibu na yeye, wanajifanya kumzungumzia yeye, na amezungumza kwa kusema kwamba sijateua mtu yeyote kuwa msemaji wa career yangu ama maisha yangu. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametoa onyo na vile vile pia kuwadhibitishia wale ambao ndio mashabiki wake kwamba hakuna mtu ambaye amepewa jukumu la kumzungumzia ama kuzungumza kwa niaba yake. Sijateua mtu yeyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote linalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, either aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Na kumekuwa na watu wengi tu ambao wamekuwa wakizungumza wakiwa karibu na Diamond Platnumz, marafiki zake pamoja na wale ambao wanajiita machawa. Hapa tunamwangazia mmoja wao ambao ni top sana, Baba Levo, amekuwa akizungumza sana kumuhusu Diamond Platnumz, na kila ambacho mara nyingi alikuwa akizungumza kwa siku za hapo nyuma kimekuwa kitokea na kimewatia wengi wasiwasi, especially wale wasanii ambao walikuwa wanawaka under WCB, ikiwemo Mbosso kuhusiana nani kaimba Power. Okay, sio kuimba vile kama nani aliandika wimbo wa Power. Ikawa tuna issue nyingi tu hizo ambazo zikaleta mchanganyiko fulani, na Mbosso akawa akizungumza kwenye interview akawa anasema kwamba kama Diamond Platnumz ataacha ili lipite, itakuja kuaminiwa kwamba chochote asemacho Baba Levo basi Diamond alimtuma. Nda hivyo ikawa kwamba ikambidi Diamond sasa aingie kwenye mitandao ya kijamii kuweka mambo sawa, na hapa amezungumza, na katika kuzungumza kwake hapa ni kama anamuonya yule ambaye ndio chawa wake, Baba Levo, anamwambia kwamba usizungumze kwa niaba yangu, lakini pia akawaonya wale ambao ndio mashabiki na wale ambao wanafuatilia kazi zake kwamba hajamteua mtu yoyote. Amesema kwamba nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ujinga wako. Na usinilaumu matokeo yake. Kwa hiyo usimwamini mtu yeyote ambaye ako karibu na Diamond Platnumz, awe ni rafiki ama watu wa karibu tu kwenye management yake wakizungumza na kusema kwamba amezungumza kwa niaba ya Diamond Platnumz, anasema hiyo ni uongo na usifuatilie. Kwa hiyo ndio update hiyo ambayo tunawaeka sawa mashabiki wetu kupitia Mideyah TV kwamba Diamond Platnumz amemuonya ambaye ndio chawa wake, Baba Levo, pamoja na watu wengine ambao wako karibu naye wako na hiyo tabia. Inaweza kuwa kwamba hii message inaweza kuwa inawalenga mashabiki, lakini moja kwa moja pia inalenga wale watu ambao wako karibu naye ambao wanajifanya kwamba wao ndio huzungumza kwa niaba yake. Diamond amesema kwamba ana mdomo, ana uwezo wa kujiandikia na kuwa atakuwa anajieleza iwapo kuna issue ambayo inatokea kumhusu yeye, ataisema yeye mwenyewe kwamba naomba kitu chochote ambacho kitasemwa na mtu aliye karibu na mimi kipuuzwe na kisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz hajamteua mtu yoyote. Sijui unafikiria vipi kuhusiana na ujumbe huu wa Diamond Platnumz ambao amebandika pale kwenye Insta story zake. Sisi ni kufuatilia tu kujua nini kinaendelea kuwahusu masters wako ndani na nje ya 254, na leo hii tulikuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Wewe maoni yako yaweke pale kwenye uwanja wa comment section, nami nitakuwa nafuatilia tu kujua hisia zako. Ndani ya Mideyah TV ndio unatupata kila siku, unapata updates hizi kamili. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kaa nasi hapa kwa ajili ya vitu vizuri kama hivi na taarifa za kukuweka in the know. Mimi naitwa Namisimswahili, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.